Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kama utakuwa unafuatilia soka la wanawake, bila shaka unaifahamu Bunda Queens yenye maskani yake mjini Bunda mkoani Mara. Sasa taarifa tulionayo ni kwamba klabu hiyo rasmi leo imemtangaza mdhamini wake katika mashindano ya Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara. Mbali na kumtangaza mdhamini wake, klabu hiyo ambayo ilifuzu kucheza Ligi Kuu kwa kishindo imeanika jezi zao mpya ambazo zitatumika katika msimu wa mwaka 2023-2024, na hapa mwenyekiti wa klabu hiyo Stefano Kasonde anasema.
Naitwa Stefano Kasonde, ni mwenyekiti wa klabu ya Bunda Queens, timu ambayo inayoshiriki Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Ni kweli Bunda Queens ni moja ya timu ambayo imepanda sasa hivi katika msimu huu wa 2023. Ikumbuke kwamba ni timu ambayo imeanza tangu mwanzo. Tulianza na project ya kuanzisha timu. Kwa hivyo tangu tumeanza na timu hii, mabingwa wa mikoa tumeweza kuwa bingwa, lakini ligi daraja la kwanza pia tumeweza kuwa bingwa, ambao tukapata tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania Bara. Haikuwa kwa bahati mbaya. Tumedhamiria kabisa katika msimu huu na tumedhamiria hasa katika kupambana katika soka hili la wanawake. Lengo ni kuendelea kuleta hamasa katika soka la wanawake, lakini pia kuibua vipaji mbalimbali katika soka la wanawake, hasa ukanda wa timu hii inakotokea, kwa maana ya mkoa wetu wa Mara. Inajulikana kabisa ni moja ya mkoa ambao ni dume, lakini sisi tumekuja na program maalum kwa ajili ya kuweza ku empower soka la wanawake hasa katika ukanda huu wa Mara. Tumejipanga vilivyo. Matarajio yetu ni makubwa sana katika msimu huu wa 2023 2024. Moja ya vitu ambavyo tunavyosema tumejipanga vilivyo ni kuhusiana na suala zima la usajili tuliofanya katika timu yetu hii ya Bunda Queens. Kwa hivyo tunachokwenda kukifanya sasa hivi katika msimu huu, tumeweza kufanya maboresho ya kikosi, kwamba ni ligi yenye ushindani, tunatambua kabisa ni ligi yenye vipaji vikubwa, ni ligi ambayo watu wamesajili hasa hasa. Kwa hivyo na sisi tulichokifanya kama timu na uongozi mzima wa Bunda Queens tumeweza kuliona hilo. Kwa hivyo tumefanya usajili wa wachezaji, yawezekana isiwe ndani ya hapa kwetu, lakini nje ya tumeona pia kuna namna ambavyo sisi tumeangalia nature ya wachezaji tulionao na wachezaji pia tunaowahitaji kwa ajili ya kuingia katika timu yetu ya Bunda Queens. Kwa hivyo mimi niwahakikishie na niwataarifu tu kwamba sasa hivi katika msimu huu wa 2023 Bunda Queens na yenyewe inakwenda katika kuwa moja ya timu kubwa katika ushindani wa soka la wanawake. Hiyo ni moja. Lakini pili ni maandalizi ambayo tumekwisha yafanya. Timu hii tumekuwa kambini kwa muda mrefu sana, takriban sasa kama miezi 4 mpaka 5, kwa sababu sisi ni timu ambayo iko pamoja kwa muda mrefu. Kwa hivyo maandalizi tuliyoyafanya ni makubwa. Pre-season tulizozifanya, tumekwenda kushiriki mashindano ya Gates Tournament pale Dodoma, tukialikwa na Fountain Gate. Imetusaidia pia na kuona ni wapi ambapo pana utayari na umuhimu zaidi wa kuweza kuboresha kikosi chetu. Lakini pia tunavyoongea mpaka sasa timu yetu pia tunafanya michezo ya kirafiki hapa Mwanza. Moja mchezo tuliocheza, tumecheza mchezo dhidi ya Fountain Gate Princess katika uwanja wa Fountain Gate ambao mwanzoni ulikuwa ukijulikana kama Gwambina Stadium. Tumecheza pale jana, lakini pia leo saa 10 tutakuwa na mchezo pia wa kirafiki dhidi ya Lions katika dimba la Nyamagana. Kwa hivyo haya yote ni maandalizi ya kuelekea, maandalizi ya kupima kikosi ni wapi ambapo tunapoelekea, kwa sababu tarehe 20 kama ratiba ambavyo inavyoonyesha tutaanza mchezo wetu dhidi ya JKT. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo tumevipelekea sana na vimemshawishi hata mwalimu kuweza kupata mechi nyingi za kirafiki ili kuweza kuona umuhimu na kuona mapungufu yaliyopo ndani ya timu. Kwa hivyo mimi ni wasihi wapenzi wa soka wanaoipenda timu yao ya Bunda Queens kwamba waweze kuisupport kwa wingi.
Timu imejipanga vilivyo kwa ajili ya kuweza kuleta ushindani ndani ya soka hili la wanawake kwa msimu huu wa 23-24. Haitoshi kusema tu kwamba viongozi na wadau wanaweza wakaisapoti timu. Sasa tunapokwenda mahitaji yanakuwa ni mengi zaidi, uhitaji wa gharama zinakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hivyo leo hii kama nilivyosema, tunakwenda kumtambulisha kwa maana ya mdhamini rasmi wa klabu yetu ya Bunda Queens kwa msimu huu ambao tutakuwa naye katika kipindi chote hiki cha msimu wa 2023. Tutaongea baadaye hapo ni kwa muda gani tutakuwa naye, lakini tu itoshe kusema kwamba Bunda Queens imeingia makubaliano rasmi na kampuni ya ElbeshCare Limited iliyoko jijini Mwanza, ambayo shughuli zao kubwa sana wanafanya shughuli za kusambaza vifaa tiba katika mahospitali na maeneo mbalimbali wanapotoa huduma hizo za tiba. Kwa hivyo ni moja wadau ambao tuliokuwa nao pia, lakini baada ya timu kupanda tuliendelea pia kumsihi na kumuomba, na leo hii tunamtangaza rasmi ndugu yetu Engineer Tafuna Rugendo Faustin kama mdhamini mkuu wa klabu ya Bunda Queens. Engineer Rugendo, karibu sana.
Na ninaitwa Rugendo Faustini, ni mkurugenzi wa kampuni ya ElbeshCare ambayo inapatikana jijini Mwanza, mtaa wa Sukuma. Na ikumbukwe kuwa mkoa wa Mara ni mkoa ambao unapitia changamoto nyingi hasa katika masuala ya wanawake, especially kwenye mila. Kwa hiyo michezo ni sehemu muhimu sana katika kukutanisha watu, kujenga afya, kutoa elimu. Kwa hiyo tunaamini katika uwekezaji huu wa mpira wa wanawake tutaweza kuondoa baadhi ya mila ambazo sio sahihi katika jamii yetu, hasa upande wa Mara. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, napenda kusema kwamba kampuni imejipanga vyema kusapoti mpira wa wanawake. Tutakuwa pamoja na timu hii takriban kwa miaka miwili ama zaidi. Na kampuni itasaidia timu kufikia malengo yake. Kwa upande wa usafiri, upande wa malazi, upande wa vifaa vya michezo. Kampuni itahusika moja kwa moja katika uendeshaji wa timu ya Bunda Queens ili kuhakikisha dhima ya timu inatimia. Kwa maana ya kwamba dhima yetu kuu ni lazima ubingwa ubaki Mara, lazima ubingwa ubaki kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kampuni imejipanga vyema na tutapambana kuhakikisha mpira wa wanawake kanda ya Ziwa na kwa taifa kiujumla unainuka. Kwa hiyo napenda kuwaasa au kuwasihi makampuni, taasisi binafsi, wadau mbalimbali wa michezo waone fursa hii katika kutoa nafasi kwa kina mama hasa katika michezo. Maana tunasema michezo licha ya kuwa tu ni burudani, ila kwa sasa michezo ni ajira, michezo ni afya, na kama tunavyojua kina mama ndio msingi hasa wa maendeleo katika jamii. Kwa hiyo kama tukitengeneza afya bora, tukatengeneza elimu, tutapata viongozi kutoka kwa kina mama, tutapata familia zilizo imara kutoka kwa kina mama. Siku ya leo tutazindua jezi yetu rasmi ambayo itatumika kwa ajili ya mechi za nyumbani, mechi za away na alternative kit tutaizindua siku ya leo. Uzi huu, ndugu waandishi, kama tutakavyoenda kuona, umetengenezwa kwa kiwango bora kabisa kutoka kiwandani, na utapatikana katika ofisi zetu zilizopo Mwanza, mtaa wa Sukuma pale ElbeshCare, na pia utapatikana Bunda. Tuna ofisi ambayo inajihusisha na entertainment Kwa maana ya uandaaji wa matamasha, ukodishaji wa matenti, ukodishaji wa viti, ukodishaji wa muziki, pia zitapatikana hapo.
Zoezi hili lililofanyika hapa ni kwa maana ya uzinduzi rasmi wa jezi ambazo tutakazokuwa tunazitumia katika msimu huu wa mwaka 2023 mwaka 2024. Hakika kama mnavyoziona ni jezi zenye ubora wa hali ya juu sana, ni jezi ambazo zina matilio mazuri na ambayo yanapendekezwa kwa sasa kutumiwa, kwamba tutumie jezi ambazo haziwezi kutiririsha jasho. Kiona matilio yake jinsi yalivyo, ni jezi yenye uwezo wa kufyonza jasho. Kwa hivyo jezi hizi zitapatikana katika vituo kama tulivyokwisha ambiwa hapo ndani na injinia na mdhamini mkuu, kwa maana kwamba zitapatikana katika ofisi za ElBesh pale katika mtaa wa Sukuma, lakini pia katika ofisi za Bunda Home Music Sound zilizoko pale Bunda. Jezi hizi zitapatikana pia kwa wingi, lakini hata leo pale viwanjani pia zitaanza kuwepo kwa maana ya mauzo rasmi. Kama mnavyoziona ni jezi tatu tofauti. Jezi hii iliyoko hapa, naomba nishike kabisa. Uzi huu jamani.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.